Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, ikiwa ni tarehe 7 za mwezi wa 11 2024, na unakuwa kunafuata matangazo yetu haya kupitia Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali make sure kwamba una like na una subscribe Baraka1 TV. Na miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo za moto tarehe hii ya 7 mwezi wa 11 2024 ni kwamba tuanze na huku ndani ya jiji la Goma ambako waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Rwanda apokelewa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maputo. Rwanda yalaumika kwa mauaji ya watu huko nchini Msumbiji. Marekani. Rais wa zamani Donald Trump aonekana kushinda uchaguzi wa nchini Marekani. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu na kuyafuata. Hizi ni habari za moto kabisa ambazo zinakujia kila siku asubuhi kuanzia saa 12 za asubuhi, na pia unapata uchambuzi wetu wa habari mbalimbali kuanzia mchana wote kuanzia saa 6 za mchana mpaka mida ya saa 6 za usiku kupitia Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko nchini Msumbiji. Rwanda yalaumika kwa mauaji ya watu huko nchini Msumbiji. Majeshi ya Rwanda RDF yalitumwa ndani ya nchi ya Msumbiji kwa ajili ya kusaidiana na jeshi la nchi hiyo kusaidia kulinda amani wakati wa uchaguzi. Yalaumiwa kwa mauaji waliyofanya na kutumia nguvu kwa kuwasambaratisha waandamanaji wakati wa uchaguzi. Kwa upande wa Kigali, wao wanatupilia mbali mashtaka hayo na kudai kwamba ni propaganda tu na kutaka kulichafua jina la majeshi yake ya Rwanda RDF. Katika mazungumzo yaliyofanyika nchini Ubelgiji ndani ya jiji la Brussels, tayari Umoja wa Ulaya umetoa kitita takriban milioni 20 ya euro kwa ajili ya kusaidia pambano yanayofanywa huko kaskazini mwa Msumbiji ambako majeshi ya Rwanda RDF yanapambana dhidi ya vikundi vya magaidi. Jeshi hilo ambalo latajwa ndani ya ukiukwaji mwingi wa haki za binadamu na mauaji ya kupindukia jijini Maputo wakati wa uchaguzi. Watu wengi wametoa sauti zao kuilalamikia majeshi ya Rwanda kuhusika kwake kwenye mauaji wakati wa uchaguzi wa urais na ule wa bunge uliofanyika tarehe 9 za mwezi wa 10 2024. Hii sio mara ya kwanza kwa majeshi ya Rwanda RDF kulalamikiwa na mataifa mbalimbali kwa mauaji, utekaji pamoja na unyanyasaji dhidi ya haki za binadamu. Hii ni Baraka1 TV.
Hivi ni vikosi maalum vya jeshi la Rwanda RDF ambavyo vinapatikana nchini Msumbiji. Lengo na madhumuni ya majeshi haya kuingia ndani ya nchi hiyo ni kuenda kupambana dhidi ya magaidi ambao wanasumbua nchi hiyo kaskazini mwa Msumbiji. Na pia majeshi hayo yakiambatana na polisi wa Rwanda waliweza kuingia ndani ya Msumbiji pia kuweza kusaidia ili kulinda amani katika uchaguzi ambao ulifanyika hiyo tarehe 9 za mwezi wa 10 2024. Licha ya shutuma zote ambazo zilitolewa dhidi ya majeshi hayo, lakini serikali ya Kigali bado inazidi kukataa na kukanusha kwamba nchi yake wala haikuhusika na mauaji ya raia wa Msumbiji.
Marekani. Rais mteuliwa wa Marekani Donald Trump aonekana kushinda uchaguzi.
Kwa hali jinsi inavyoendelea mpaka hiyo jana tarehe 6 mwezi wa 11 2024, mgombea wa Republican na aliyekuwa rais wa zamani aonekana kuongoza katika kinyang'anyiro cha mbio cha uchaguzi huko nchini Marekani, huku akimwacha nyuma mpinzani wake Kamala Harris wa chama cha Democrat. Ili kuweza kutangazwa kuwa mshindi, mgombea anatakiwa hawe na kura zisizopungua 270 ambazo ni kura zinazoitwa Electoral College votes, kura za wapiga kura wakubwa. Vyombo mbalimbali kwa sasa vinaripoti ushindi wa Donald Trump, huku rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akituma salamu zake za pongezi dhidi ya bosi huyo mpya wa Washington na kusubiria matangazo ya mwisho ambayo yanatarajiwa kutangazwa hivi punde. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anategemea na ana imani kwamba kuchaguliwa kwa Bwana Donald Trump labda kutaweza kusaidia kupunguza machafuzi yanayozidi kuendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwa nini kumaliza kabisa vita kati ya majeshi ya Rwanda na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 wanaopambana dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Ukiachilia mbali Donald Trump na Kamala Harris, pia kuna wagombea wengine kama vile Bwana Jill Stein na Chase Oliver ambao hawakuweza kupata kura hata moja za wapiga kura wakuu wa nchi ya Marekani ambao ni Electoral College votes. Donald Trump avunja rekodi katika uchaguzi wa Marekani kupata kura ya wapiga kura wakuu ama Electoral College votes zaidi ya 270 huku akimwacha parefu mpinzani wake wa Democrat Kamala Harris. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Waziri wa mambo ya nje ya Rwanda apokelewa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Goma. Waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Rwanda Bwana Olivier Nduhungirehe apokelewa kwa heshima zote za kijeshi kwa upande wa gavana wa Kivu ya Kaskazini alipowasili jijini Goma hiyo tarehe 5 mwezi wa 11 2024. Ujio wake ni kuja kushiriki kwenye mpango wa utafiti wa ad hoc ama MVAR. Kwa wakati huo huo mchache, mwakilishi wa Rwanda kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa na la haki za binadamu huko Geneva alibadilishana kwa ukaribu mno na msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Patrick Muyaya, kikao kilichotambulishwa na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa jinsi nchi ya Rwanda inavyozidi kuishambulia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jinsi inavyounga mkono waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo ya Bwana Corneille Nangaa. Ni kiongozi wa kidiplomasia ya nchi ya Rwanda ndiye aliyepewa heshima la hali ya juu kutoka kwa jeshi jijini Goma hiyo Jumanne alipowasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mapokezi aliyopata yalikuwa makubwa mno, ikiwa ni ukarimu walioonyesha viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwemo gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Bwana Peter Chirimwami. Tabasamu la waziri huyo wa Rwanda linaashiria kwamba mazungumzo yanayoendelea kati ya nchi hizo mbili labda yanaweza kuwa mazuri na yenye matunda. Lengo la ujio wake ni kushiriki katika hali ya kujaribu kutafuta suluhu kati ya mgogoro uliopo ambapo unapelekea uhusiano wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kuwa mbovu, kwa kila nchi kuitupia lawama mwenzake waunga mkono waasi wanaojaribu kuvuruga amani ndani ya nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Rwanda ikilaumu Kongo kuwapa silaha na kuendelea kuwahami waasi wa FDLR, na Kongo pia ikilaumu Rwanda kuwahami na kuendelea kuwapa silaha waasi wa M23. Hii ni Baraka1 TV.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na asante pia kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni B1 na uko unasikiliza moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Kwa mwingine pia tukutane wakati mwingine, na hivyo itakufanya kuwa unapata habari zetu. Usikose pia kuingia kwenye WhatsApp group letu la Baraka1 TV ambalo unaingia tu kwenye hapo kwenye description hapo, na unapogusa moja kwa moja itakupeleka kukutana na group letu la WhatsApp. Na hiyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari za moto kutoka Baraka1 TV. Chao chao.